Not just limited to the people that are seated in this house. It is a global church and people are following us from around the globe in the name of Jesus Christ. So I will be turning with somebody to the book of Genesis, chapter number 26. Genesis chapter number 26. If you are there, can I hear an amen? Genesis chapter number 26.
Amen.
Ukiwa hapo nisikie ukisema amina.
Amen.
Moja tu. Nitasoma kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema hivi katika Mwanzo 26. Nisome kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, and Isaac digged again the wells of water which they had digged in the days of Abraham his father, for the Philistines had stopped them after the death of Abraham. And he called their names after the names by which his father had called them. Verse 19. And Isaac's servants digged in the valley and found there a well of springing water. And the herdsmen of Gerar did strive with Isaac's headman, saying, "The water is ours." And he called the name of the well Esek, because they strove with him. And they digged another well and strove for that also. And he called the name of it Sitnah. And he removed from thence and digged another well, and for that they strove not. And he called the name of it Rehoboth. And he said, "For now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land." May God bless the scriptures. I say, may God bless the scriptures.
Amen.
Naomba tu nitahubiri nikichanganya lugha, na ninaomba unifate vizuri, na wale pia wananiangalia kwa mtandao wanifate vizuri, ili kwamba tukaweze kupokea kile ambacho Mungu anataka kuongea na mtu aliye ndani ya nyumba hii. Huyu mtu ambaye tumesoma anaitwa Isaka. Isaka ni mtoto wa ahadi wa Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Biblia inasema Ibrahimu akapata huyu mtoto anaitwa Isaka akiwa katika miaka yake ya uzee. Na huyu alikuwa mwana wa ahadi, hakuwa mwana wa kawaida. Kwa sababu ukisoma sayansi kuna kipindi cha watu kupata watoto na kuna kipindi ambacho kikifika ama kikipita mwanadamu hawezi akapata mtoto. Lakini Mungu naye ni Mungu wa kila kitu, ni Mungu wa season zote. Kwa hivyo akaahidi Ibrahimu kumpatia mtoto, na Biblia inasema kwamba Isaka akapatikana katika miaka ya uzee. Kwa hiyo huyu Isaka, Biblia inasema akakaa na baba yake, na wakati ukafika kwamba baba yake Abrahamu akaaga. So Isaka akabaki. Na maandiko ambayo tumesoma inasema hivi ya kwamba Isaka alikuwa anaishi katika nchi ya Wafilisti, na katika ile nchi ya Wafilisti Biblia inasema kwamba neema ya Bwana ikawa kubwa juu ya Isaka, na Isaka akawa anafanikiwa sana, akawa ananawiri sana. Though yuko katika nchi ya ugeni, though yuko katika nchi ambayo si yake, lakini kwa sababu ya favor ambayo ilikuwa juu yake ikamfanya kwamba akawa ananawiri, akawa anafanya vizuri katika maisha hata kuliko wenyeji wa mji wa nchi ya Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba wale watu wakamuonea wivu. Wakati mwingine unahitaji kuelewa kama mtoto wa Mungu, wakati neema ya Mungu iko juu ya maisha yako, wakati kibali cha Mungu kiko juu ya maisha yako, Wakati mwingine utapata kuna watu ambao wanakuonea wivu, si kwa sababu mlikosana na wao, si kwamba kuna kitu ambacho wanakudai, si kwamba uliwakosea, but because you are doing better than they are doing. Kufanya vizuri katika maisha wakati mwingine huwa ina attract ile wivu, ina attract kuchukiwa, ina attract vita. Kwa hiyo wakati unapoomba favor ya Mungu kwa maisha yako, lazima uwe tayari kulipa gharama ya favor. When the favor of God comes upon your life, it does not only bring good things to you. Hailetangi vitu vizuri peke yake katika maisha yako, inaleta pamoja na vita, inaleta pamoja na kuchukiwa, inaleta pamoja na vitu ambavyo si nzuri. Praise the name of the living God. So because Isaac was doing well in that land, the Bible says they envied him. Wakamuonea wivu and they kicked him out of the land. Wale ambao mnaomba Mungu awapatie kibali, wale ambao mnaomba favor ya Mungu, nataka uelewe kuna maeneo ambayo utachukiwa, kuna maeneo ambayo hata utafukuzwa, kuna vita ambavyo utapigwa, zingine hata uelewi zinatoka wapi na nina sasa sababu gani. Just because they see you doing well in business more than they are doing. You are doing well in your workplace more than they are doing. You are doing well in your family more than you are doing. Your children are doing well in school more than theirs are doing. Yaani wakati vitu vizuri zinafanyika kwa maisha yako zinazoletwa na favor ya Mungu, utapata kwamba watu ambao hawana ile favor watakuinukia kukupiga. Praise the name of the living God. Kiangalia mtu kama Yusufu, Yusufu Biblia inasema ya kwamba akawa na favor ya Mungu, alikuwa na favor kubwa sana ya Mungu, na akawa ameona maono ya kwamba hata ndugu zake na wazazi wake na dunia, mwezi na nyota zinamuinamia, zinamsujudia. Ana maono ya kutawala, ana maono ya kwenda mbali. Lakini wakati alipotamka yale maono na familia yake, ndugu zake, watu wakayasikia ile maono ama ile favor ilianza kufanya achukiwe. Nataka uelewe kwamba Yusufu hakukosea ndugu zake ili wamchukie kiwango ya kutaka kumuua na hata wakamuuza. Ni kwa sababu alikuwa na kibali, alikuwa anapendwa. Mtu wa Mungu, kupendwa kuna gharama yake, kibali kina gharama yake. Huyu mtu anatupwa ndani ya shimo na anatolewa ndani ya shimo, hata anauzwa. Praise the Lord, the living God. Are you ready to pay the price for favor? Uko tayari kulipa gharama ya kibali? Uko tayari kulipa gharama ya kupendwa, mtu wa Mungu? You know there are people in church wanaodhani ya kwamba wakati kibali cha Mungu kitakuja juu yao, sasa maisha itakuwa London, maisha itakuwa bila vita, maisha itakuwa bila kuchukiwa, kila mahali unapita unapendwa. Nimekuja nikwambie no. Kibali kikikuja juu yako, kuna vita itaongeza kwa ile uko nayo. Kuna maadui watajiongeza kwa wale uko nao. Kuna vitu ambazo utaanza kusukwasukwa east, left, center. So huyu Yusufu akauzwa, akaenda kule pia akasingiziwa, akaenda kule akatupa prison, lakini mwisho wake kuna matunda kwa watu ambao watakuwa na kuvumilia. Kuvumilia ni tunda la Roho. Praise the Lord, the living God. As a believer lazima uwe na tunda linaitwa uvumilivu. Mwokovu ambaye hana uvumilivu hawezi enda mbali katika maisha. Mwokovu ambaye hana uvumilivu ni kama gari ambayo haina brakes. A believer without patience is like a car that do not have brakes. Kwa sababu subira hiyo, kuvumilia na kungojea, itakufanya utaepuka vita zingine, itakufanya ya kwamba utaridhika na kile kitu uko nacho. Praise the Lord, the living God. Praise the Lord, the living God. Lazima ukiwa mwokovu utafute tunda la uvumilivu, kwa sababu kunazo vitu ambazo utazipokea baada ya vita, Na ndio maana mwalimu wa kwanza aliquote maandiko ambayo yako katika Timotheo. Anafika mahali Paulo anasema hivi, nimevipiga vita vizuri, nao mwendo nimeumaliza, ninasubiri kupewa taji na Bwana. Taji inapeanangwa wakati wa mwisho, sio in the beginning. Wale watu ambao wataona crown kwa vichwa vyao, wale watu ambao watavalishwa taji ni wale watu ambao wamefanya vita na wamefanya vita kihalali, bila kutumia mihadarati, bila kutumia shortcut. Wale watu ambao walivumilia kuamka mapema, wanaweka miguu ndani ya maji wakisoma, wanapigwa viboko lakini hawakutoroke, wanavumilia mpaka mwisho. Hao ndio watu ambao wanatuzwa na taji. Praise the Lord, the living God. Wokovu watakaobarikiwa, watakaotembea na Mungu, watakaochukua vitu katika hazina ya Mungu. You must be patient. Ninajua kuna vitu umeomba lakini hujazipata. Ninajua kuna vitu unangojea Mungu lakini hazijakuja. Ninajua kuna vitu unatamani katika maisha lakini hujazipata. Ninajua kuna mambo ambayo umengojea Mungu. Wengine hata wameenda kwa fasting wakafast wakamaliza, lakini hakuna result uliona. Kuna vita ambavyo umepigana kwa muda mrefu, hata umeziombea, lakini hizo vita hazijaisha. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, there is something you need in life. Unahitaji kuwa patient. Endelea kufanya hizo vita katika subira. Endelea kufanya vita katika imani. Endelea kupiga vita. Endelea kuchukua hatua baada ya nyingine. Ni kweli barabara si nzuri, ni kweli kuna milima, ni kweli kuna mabonde, ni kweli kuna miiba along the way, lakini nimekuja nikutie moyo, tuendelea. Biblia inasema ya kwamba Isaka akafukuzwa katika nchi ya Wafilisti na yule mfalme ambaye ni wa Wafilisti akafukuzwa katika maeneo pale, akaondoka. Can I tell you something, people? Can I tell you something? Sehemu zingine ukikataliwa toka. Kuna maeneo mengine ukikataliwa nenda. Kuna watu wengine katika maisha wanapokuacha, wacha waende. Let them go. Tell your neighbor, let them go. Si kila mtu ambaye unapaswa kuwa naye. Kuna watu wengine ni sumu. Kuna watu wengine ni maajenti wa giza katika maisha yako, lakini wanakaa kama marafiki, wanakaa kama watu wa karibu, wanakaa kama watu wanaotaka kukusaidia, lakini kazi yao ni kukuchunguza, kazi yao ni kukukula kindani, kazi yao ni kukudunga na nyuma. Kuna watu wengine wakati wanapoondoka kwa maisha yako, let them go. Kuna maeneo mengine wakati unapokataliwa, walk away. The Bible says ya kwamba Isaka akaondoka akaenda, na alipoenda mahali pale, Biblia inasema ya kwamba mahali alienda akaanza kazi ya kuchimba visima, akaanza kuchimba visima. Maandiko ambayo tumesoma inasema hivi. Maandiko ambayo tumesoma inasema ya kwamba akachimbua kisima cha kwanza, kwa sababu hizi visima ni zile ambazo zilikuwa zimechimbwa na baba yake, lakini kwa sababu wakati alikufa baba yake, wenyeji wa mji ule wakakuja wakafunika zile visima, wakazijaza udongo. Sasa wakati Isaka amekuja pale, akaanza kuzichimbua upya zile visima ambazo baba yake alikuwa amezichimba. Akachimbua kisima cha kwanza. Biblia inasema kwamba wakati alimaliza kuchimba kile kisima, akafikia maji. Wale wenyeji wa ile nchi ambayo alikuwa ameenda ndani inaitwa Gerar, wenyeji wa pale wakaenda pale wakainua vita kwa hicho kisima ambacho alikuwa amekichimba. Na kwa sababu Isaka alijua fedha ambayo anabeba, akawaachia kile kisima. Akasema kwamba sitashindana na watu kwa sababu ya kisima ambacho nimekichimba. Akawaachia Akaenda. Biblia inasema akaanza kuchimba kisima cha pili, akachimbua kisima cha pili. Alipofikia maji, pia Biblia inasema kwamba wenyeji wa mji ule pia wakakuja wakamnyang'anya kisima cha pili, akawaachia akaenda. Akatoka akaanza kuchimba kisima cha tatu, akachimba kisima cha tatu akakiita Rehobothi. Rehobothi ni mahali pa makao, mahali pa kutulia. Na wakati alimaliza kuchimba kisima cha tatu, basi sasa hakuna mtu ambaye aliweza kumfuata katika kisima cha tatu ili kwamba kumnyang'anya. Isaka akatulia mahali pale na akaanza kutumia kile kisima. Ni nini ambacho najaribu kuongea na mtu? Ya kwamba Isaka alielewa ya kwamba kuna kiwango cha kufanya vita na kuna level ambayo inafika, you let it go. Kuna kiwango, there are levels ambazo you need to fight, you need to have limits. You need to have limits. Na ikifika limit fulani, let it go. Praise the Lord the living God. Bwana Yesu asifiwe. You cannot live the whole and the entire life fighting. Isaka aliacha kisima cha kwanza kikaenda. Nisikilize mtu ambaye uko ndani ya nyumba hii. Mambo ambayo Mungu amekupatia neema ya kufanya, utayafanya tu. Hata kama watu watajaribu kukuzuia. But when the favor of God is upon your life, you have been destined to do a certain thing. You've been destined to go certain places. Hata kama watu watakuinukia, nisikilize, mahali Mungu amepanga utaenda, mtu wa Mungu utafika mahali pale, utaenda mahali hapo. Vitu ambavyo Mungu amepanga utazishika, hata kama vita zitainuka. Kuwa mwaminifu na Mungu, utashika vitu ambavyo Mungu aliandika kwa anga yako, utazipata. It doesn't matter the amount ya opposition. It doesn't matter amount ya vita ambavyo unapigwa. Ilichoandikiwa na Mungu utakipata. Nisikilize tu nikutabirie, ulichoandikiwa na Mungu utakipata. Ninajua kuna vita, ninajua kuna watu wanakuzuia, ninajua kuna hali zimekuinukia kwa ajili ya kukuzuia kupinga safari yako, lakini amenituma Mungu niongee na wewe, nikwambie alichokuandikia Mungu utakipata, mtu wa Mungu. Kuna watu ambao ni watumishi wakubwa wa Mungu, ni kweli kuna vita zimewainukia wanapotaka kupiga hatua, kuna vitu zinawavuta nyuma. Kuna neema inakuja juu ya maisha yako, kuna neema ambayo inakutafuta. Endelea kusimama na Mungu, endelea kuwa mwaminifu na Mungu, endelea kumuita Bwana, endelea kuomba, mtu wa Mungu. Ulichopangiwa na Bwana unaenda kukipata katika jina la Yesu. The purposes and the plans of God for your life cannot be stopped. Isaac alinyang'anywa kisima cha kwanza, akanyang'anywa kisima cha pili kinaitwa Sitna, lakini kumbe kuna Rehoboth. There is a Rehoboth that is coming. I want to speak to somebody that has been stopped for a long time. There is a lot of conspiracy that is against your life. A lot of people have conspired to bring you down. Wamekunyang'anya vitu vyako, wamechukua vitu ambavyo they rightfully belongs to you. Wanakupiga vita usifike katika hatima yako, usifike katika destiny yako. Naongea na watu ambao wana maono, watu ambao wako na vision katika maisha yao. You have a vision to do great things. You have a vision even to ascend, even to great heights. You have a vision to be a great business person. You have a vision to be a great servant of God. You have a vision even to go far academically, lakini kuna forces ambazo zinakuzuia.
Amenituma Mungu niongee na wewe, nikwambie mtu wa Mungu, let the grace that was upon Isaac rest upon your life, and whatever you have lost in this life, vitu ulizonyang'anywa, vitu ulizoibiwa, vitu ambazo zimechukuliwa.